Shangazi Kipusa, yaani umenifungulia hili lote ni la kwangu. Shangazi Kipusa wewe, yaani wewe Shangazi Kipusa, ndo maana hata kila wakati unakuwa tu unabarikiwa. Sasa Shangazi Kipusa, hili mimi nitaliuzaje? Naona kule kuna makompyuta, kuna mani. Sasa hapa nitauzaje? Shangazi Kipusa, mimi si unajua Shangazi Kipusa kidogo shule ilinikimbiza, Kulikuwa kuna baridi. Kwa hiyo mimi nikawa siendi kusoma shule, nikawa naenda kujikumbata tu. Shangazi Kipusa. Sasa si utakuwa unanifundisha fundisha. Nikishaelewa Shangazi Kipusa, sasa si unaniacha? Shangazi Kipusa bwana. Shangazi Kipusa. Jamani Shangazi Kipusa, Mungu akubariki. Yaani hapo tu kwenye kunifungulia hili liduka likubwa hata kijijini kwetu alipo.
Usijali Rebeka, umesikia? Rebeka, kuna mtu nimemtafuta kwa ajili ya kukufundisha. Atakufundisha kila kitu, wala usiwe na shaka. Hivi vitu mbona ni virahisi tu, hakuna kitu kigumu hapa. Kila kitu ni kirahisi, utaelewa kama kichwa chako utaweka kwenye kuelewa. Hii ni biashara, sio somo. Useme kwamba eti hauelewi kwa sababu shuleni ulikuwa huelewi. Hii ni biashara na atakuelekeza kidogo kidogo, utakuwa naye hapa mpaka siku ambayo utaona kwamba sasa nimejua kila kitu. Unaweza ukaendelea na mambo yako kama kawaida. Na kwa wakati huu, kwa sababu unaanza biashara, nitakusaidia kumlipa. Lakini huko baadaye ukitaka kuendelea naye, mdogo wangu, itabidi umlipe ili ujifunze matumizi mazima ya biashara yako, namna ya kuweza kupanga mpangilio mzuri. Umesikia?
Yaani shangazi, yaani hapo namna ambavyo umeongea shangazi, yaani umeongea ni kwamba sawa, huyo mtu mlete, lakini asu anachukua vitu vyangu dukani kwa sababu shangazi, yaani nitakaa nitamlinda, yaani atoke hata na tupipi. Siwezi kumkubalia. Shangazi, sikiliza nikuambie, mimi huyo mtu utamleta na atakuwa ananifundisha, na mimi nikija nikielewa shangazi, mimi si nitakuwa naliuza duka lote mwenyewe. Yaani hili duka unavyoliona hivi, hii hata lile la kule kijijini unafikiri la mwenyekiti wa kijiji halifiki kama hili. Hili kwetu ni kubwa, yaani shangazi ni kubwa. Hiyo mipesa umemwaga hapa. Shangazi, yaani mimi nitafanya kazi usiku na mchana, au niandike hapo usiku na mchana. Kuna watu wanafanya kazi usiku na mchana, na mimi nataka nifanye kazi usiku na mchana. Na mimi nataka nifanikiwe kama wewe.
Mdogo wangu, mafanikio yanakuja endapo ukiheshimu kazi yako, ukaifanya kwa moyo mmoja, na pia ukajituma kwa bidii, utapata mafanikio. Rebeka, wewe bado ni msichana mdogo sana, una akili na unaweza ukaendeleza hii biashara na ikawa kubwa zaidi ya hapa. Mimi nimekupatia tu kama zawadi yangu, mimi na Mama Sara tumekupatia hii zawadi ili iweze kukusaidia katika maisha yako. Sio kila wakati, nasisitiza tena, sio kila wakati utakaa katika majumba ya watu eh? Na wewe utahitaji uhuru wako, utahitaji uwe na kwako, utahitaji uwe na watoto wako, utahitaji uwe na kila kitu chako. Kwa hiyo hii ndo njia pekee ambayo itakusaidia wewe kutoka hapa ulipo na kwenda katika nafasi nyingine, endapo ukitia bidii. Lakini ukiendelea na akili zako sijui.
Otto, afadhali leo umekuja. Naomba nikwambie Otto, nataka nikwambie, zungumza na baba yako. Zungumza na baba yako. Otto, wewe ni mwanangu, lakini kuna wakati mwingine unanishangaza hata najiuliza kama kweli nakujua ama sikujui. Otto, mzazi anuniwi. Wewe ndo mwenye makosa. Unajua namna gani ambavyo babako alikuwa anakupenda, lakini Otto umekuwa sio msikivu. Bora hata ulivyokuwa kijana mdogo, lakini sasa hivi umekuwa mtu mzima, ndo umekuwa mjeuri kuliko maelezo. Otto, mimi ni mama yako, hebu niangalie. Nilikuwa mzima, natembea vizuri, lakini sasa hivi maradhi yananikamata kila mahali. Huwezi kujua, ya Mungu ni mengi. Nikiondoka hapa duniani, nani atamwambia baba yako akutusamee? Nani?
Yaani mama, na wewe unarubuniwa na yule mzee. Mama, mimi nilimkosea wapi? Nilimkosea wapi yule mzee? Aliona akagawe mali zote akawape watoto wangu, wakati mimi baba sina kitu chochote. Ina maana si alitaka watoto wanidharau. Alafu mama, unajua mambo mengine we mwenyewe kichwani mwako huwe una yaangalia eh? Huyu mzee kweli angekuwa ananipenda na kunitakia mema, angeninyima kila kitu. Ina maana mimi Otto sistahili kukaa na kila kitu. Unajua wakati mwingine mama, mimi waga najiuliza maswali, lakini hata majibu yake sipati. Kwa sababu gani? Eh? Mama yangu na wewe, yule mzee amekubeba, yaani amekubeba kindakindaki, yaani anakubeba na kupuruza tu, na wewe unaniita mama, nimeacha kazi zangu, yaani nakuja kukusikiliza. Nikamwombe radhi mzee, nikamwombe radhi ambaye alitaka niaibike mbele watoto wangu. Mama wewe unaona
Otto, hivi unaona kweli baba yako anaweza akakukosea? Hizo mali za baba yako wewe Otto ulichangia katika kutafuta. Unajua baba yako amezipataje? Unajua kama aliingia maagano ama vipi? Mbona tokea unafanya kazi, umri wa baba yako ambapo alikuwepo umri wako tayari alikuwa ameshakuwa na mali. Wewe mbona sijaona kitu chochote na unafanya kazi, unapokea mshahara na ulisomeshwa. Sijaona mali yoyote ambayo umekuwa nayo. Kwa nini unakuja kulilia mali za baba yako? Baba yako akiwapatia watoto wako kitu Otto, sina maana amekupatia wewe mwanangu. Sasa hapo cha kukasirika ni kitu gani? We hizo mali za babako ulikuwa unataka ufanye nini? Otto, badilika. Badilika, wacha kuwa na kichwa ngumu.
tatizo la wewe mama, na wewe hujawahi kunielewa. Nasema hujawahi kunielewa kwa sababu mama, wewe unachojaligi ni huyu mzee tu, ni mzee tu, ndio ni bwana wako, lakini mimi ni mtoto wako. Kwani mama, mimi ulipewa bure, ulipewa bure huko hospitali. Mama, ngoja nikuulize sasa, mtu akikukata miguu akakukata na mikono, utatembea na nini? Utatembea na nini mama eh? Wacha nikwambie, kazi ninayofanya ni kweli nafanya kazi, lakini pesa zinakuwa kama zina mapepo. Lakini baba si ana mali, baba si ana mali, si anigaiemo. Mimi ni mtoto wake wa kwanza, ni kijana tena ni mwanaume eh? Dume la simba, naweza nikanguruma wakati wote. Anakuja kuchukua hiki kitakataka na kuishi nacho hapa eh? Huyu Fatuma Kibatule ametembea na wanaume wangapi? Mama, kama sio mimi, huyu Fatuma Kibatule leo angekuwa hapa, wala hata sijui kama ni mtoto wa baba ama sio mtoto wa baba.
Ningekuwa sio mama yako, ningesema kwa uniheshimu kwa sababu sio mama yako. Lakini Otto, hayo maneno unayoyatoa huko mdomoni baba yako akiyasikia, yaani wewe na baba yako kupatana itakuwa ni ngumu sana. Yawezekana hata katika maisha yako haufanikiwi, ni kwa sababu ya kugombana na baba yako, ya kujidai wewe ndo ambaye unajua kila kitu kuliko hata baba yako. Hakuna mtoto wa namna hiyo. Wacha nikwambie, hakuna na hayupo. Otto, hivi unafikiri hayo maisha yako wewe utayaendesha hivyo mpaka lini? Maisha yako hayaeleweki. Yaani upo ili mradi tu upo, hauna kitu kingine ambacho unakijua. Hivi Otto, wewe ni mtoto wa nani? Unajua kuna wakati mwingine najiuliza, labda hata nilibadilishiwa hospitali, sielewi, kwa sababu sikuelewi ni nini ambacho unakitaka. Badilika, badilika mtoto wangu. Hivi baba, mbona kaka Otto anakuwa na hali hii? Ni kitu gani ambacho baba ulikifanya mpaka kaka Otto akawa na hali hii? Unajua mama anataabika sana. Yaani huwezi kuamini mama leo alikuwa anatetemeka, sijui ndo pressure ilikuwa imepanda, sijui ndo kitu gani. Baba, ikabidi hadi nimnyweshe chai. Akaniambia niende nikamwite kaka Otto. Nikaenda huko kwa Otto. Otto mwenyewe kuja hataki. Sijui naye ana matatizo gani. Yaani kama vile ana mapepo. Mimi hata simuelewi kaka Otto. Baba, chunguza chunguza usije ukakuta hawa watoto bana, ama kuna maneno ambayo umetoa yanayotusababishia sisi tunakuwa tunahangaika tu. Baba, sikiliza nikwambie, mpatie nafasi kaka Otto aweze kubadilika baba yangu. Si unamwona mama namna ambavyo anataabika? Unafikiri mama anafurahi kweli kumwona mtoto wake pale anapata shida baba yangu? Manake mama anapata shida kwa sababu anamwona Otto anakuwa mjeuri. Baba, fanya kitu, wewe si ndo baba wa familia basi.
Sikinde, yule ni mama yake, mwache zungumze naye pindi anapotaka kuzungumza naye. Yawezekana akizungumza naye anasikia moyo wake ni burudani, lakini mimi Otto hapana, kwa sababu Otto amekuwa akinidharau. Hata nikimwambia kitu chochote hakuna anachokifanya. Otto amekuwa ni mkorofi. Otto amekuwa haelewi. Otto nikimwambia hivi anasema baba vile. Ugomvi ni kwamba niliwapatia watoto wake ile nyumba nikawapatia na mahali nyingine, lakini si watoto wa nani? Si wa Otto. Wangemsaidia nani? Si Otto. Ningempa Otto hizo mali, sasa hivi ungekuta ameshaziuza. Ninavyomjua Otto, anafanya kazi mwaka wangapi? Hajawahi kununua hata stuli. Akaja nayo amebeba, baba nimenunua stuli, lakini anakwenda kazini na anapiga na pasi kabisa, nguo inanyoka, eti anakwenda kazini.
Baba, hupaswi kusema hivyo eh? Baba, yule Otto ni mtoto wako. Unajua vizuri kabisa babangu, yule Otto mtoto wako. Na wewe ndo baba mwenye nyumba, unatakiwa ukae uzungumze naye. Sio mama tena mgonjwa anakuja kukaa anaacha kuugulia maugonjwa yake, anakuja kuongea na Otto. Maanake Otto mwenyewe babangu sioni kama akimsikiliza mama. Sioni kama akimsikiliza mama. Maanake vitu Otto anavyovifanya babangu mimi mwenyewe sivielewi. Yaani ungeona nilivyomtoa mkiki mkiki huko nyumbani, utasema alikuwa anafanya kitu cha maana. Kumbe hamna hata kitu cha maana alichokuwa anakifanya. Amekaa tu. Utasema dude la maji sasa umelimwagia maji, haliwezi kuondoka, likaenda kushoto likaenda kulia mpaka ukalisogeze tena. Baba, zungumza na mwanao wewe. Huyu mtoto wa kiume yapaswa ukae naye wewe. Baba, mimi nimekubali kwa moyo wangu kubadilika, lakini sijui kama kaka Otto mwenyewe kakubali kubadilika ama vipi, kwa sababu mimi mwenyewe simuelewi. Simuelewi babangu.
Mi sijui kama ni mtoto wangu ama ni mtoto wa jirani, lakini ninachojua ni kwamba Otto hana nidhamu. Nataka dunia imfunze, imwonyeshe kwamba hizo mali anazogombania sio za kwake, kwa sababu yeye ni mtu mzima, madafu yamejaa kila mahali, mpaka kidogo sharubu zishike masikio, alafu analilia mali za baba. Hao ambao hawana wazazi wa kuwapa mali, mbona wanaweza kupambana? Mbona wanaweza kupambana na maisha yao na wakafika mbali zaidi? Huyu Otto ana matatizo gani? Huyu kaka yako yeye ana matatizo gani? Sikinde, wewe ni mtoto wa kike, mbona umekubali kubadilika? Ina maana wewe ambaye sijakukuza na wewe ambaye sijakaa na wewe, wewe ndio ingekuwa ni ngumu kuweza kufuatisha yale ambayo mimi nayataka, lakini mbona wewe umekubali? Ina maana wewe si mtoto msikivu.
Yaani Amina, nilivyochoka. Yaani nimebaki na tangatanga, kila kitu nimepoteza. Sikuamini. Siamini mimi Amina. Ina maana maisha yangu yamekuja kuwaje? Maisha yangu yamejawa na machungu na masikitiko. Ina maana kuna watu wengine wamepewa furaha, sisi wengine tukapewa vilio na uchungu na kukataliwa. Kwani Amina, mimi niko tofauti na binadamu wengine? Nataka nijue niko tofauti na binadamu wengine. Kwa nini kila mtu anakuwa ananichukia? Kwa nini hata mmoja hajawahi kunipenda? Hata mwanaume ambaye nilijua kwamba yeye ni mpole anaweza kunipenda, naye pia ameniacha. Dorian, nilikubali kumtoa sadaka mtoto wangu kwa sababu yako, lakini bado hujaona upendo ambao niliokuwa nakupenda. Labda ningekuwa mpole ungekuta niko naye sasa hivi. Helen, rafiki yangu, bado hujaondoka tu. Mi nikajua mmeshaondoka ofisi nzima, nikajua nimebaki mimi tu peke yangu. Unajua Helen, usiniambie kwamba ni yale matatizo yako bado, matatizo yako na mume wako. Helen, hupaswi kukaa na kuanza kufikiria namna hiyo. Wewe ni mwanamke jasiri, wacha kuvumilia sehemu ambapo haivumiliki. Yawezekana ndio ameshakuoa, unaogopa ukitoka ndani ya ndoa jamii itakuonaje, lakini uko tayari kupigwa kila siku, uko tayari kuumizwa, uko tayari kudhalilishwa mpaka siku zako za hezi. Uko tayari? Sikiliza nikwambie, vunja ukimya, zungumza. Huyo mwanaume wako ataelewa umuhimu wako Helen. Lakini ukikaa kila siku ukawa unamfatisha, unaenda unarudi, atakuwa anayafanya makosa yale yale, hatotambua kosa lake. Helen, hebu fikiria.
Ni kweli kuyasema ni rahisi. Unafikiri Zawadi?
Hata mimi kusema naondoka ni rahisi, lakini kumbuka niliolewa kwa ndoa kabisa. Zawadi ni mwanaume ambaye nilikuwa nampenda, sijui ni nini kimembadilisha, na nahisi alivyopoteza kazi yake ndipo ambapo alianza kuchanganyikiwa na kuanza kufanya vitu ambavyo sivyo. Sasa nawaza, nawezaje nikamkimbia kipindi hichi akiwa na shida? Zawadi, hata ingelikuwa wewe mwenzi wako ana shida ndo unakimbia. Kipindi cha raha mlikuwa wote. Yawezekana haya ni matatizo ya muda tu Zawadi. Unajua wanaume, yani wote wako sampuli ile ile, lakini namna